Naam, kama wewe ni pasta na kanisa lako liko na watu 100 kurudi chini kwa kipindi cha mwaka moja au zaidi, ujue umefail. Na hiyo failure inatokana na wewe kama pasta na viongozi wa hilo kanisa na mpaka na washirika wenyewe. Nyote mmefail. Kwa sababu hamwezi kukuwa na watu 100 kwa mwaka moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu yeyote ambaye anajiita Mkristo anafaa kukuwa evangelist. Na evangelist ni mtu ambaye analeta watu makanisani. Kila mshirika ako na jukumu ya kuleta new soul, ya kuleta nafsi mpya kwa Yesu. Kwa hivyo kama mtakuwa watu 100 kwa kipindi ya mwaka moja, kuna shida mahali. Hiyo sio kanisa, hiyo ni club. Kwa sababu gani? Kila mtu anafaa kuwa analeta nafsi, na kila mtu anafaa kuwa ahakikishe kwa mwezi mmoja kila mshirika anaweza jivunia kwamba ameleta watu wawili kwa mwezi mmoja. So inamaanisha kila mwezi mnafaa mnakuwa na double ama 3 times. Lakini kuna mtu ambaye yuko na uwezo ya kuleta watu, mtu mmoja kila Jumapili anakuja na mtu mmoja mgeni. Ushasikia? Tumeamsha makanisa. Kuna makanisa tulikuta zikiwa na watu 100. Lakini tuliamsha hizo makanisa, unakuta kuna kanisa moja within one year, kwa kipindi cha mwaka mmoja tulitoa watu kwa watu 100 mpaka watu 3,500 mwaka mmoja. Kuna nyingine kipindi cha mwaka mmoja tulitoa watu kutoka kwa watu 200 mpaka watu 5,000 na zaidi. Ushasikia? Na tena hata washirika wakileta watu na service yako iko poa, au watu wenye wameletwa wataletwa Jumapili moja na watoroke. Kwa sababu gani? Unajua watu wanakuwa busy kutoka Monday mpaka Saturday. Watu wako na Sunday peke yake kukaa nyumbani na kufanya mambo mengine yote. Wewe service yako inaanza saa 1 asubuhi ama inaanza saa 2 mpaka saa 9. Yaani mtu akitoka church akifika kwa nyumba ni saa 10. Unaona? So inamaanisha huyo mtu hana siku ya kupumzika. Lazima ukuwe smart pia wewe pastor. Hakikisha hiyo service yako ni service. Nimerudi kwako mchungaji. Sasa mchungaji, wacha kuendesha kanisa kama one man guitar. Kanisa haijawahi kukuwa business ya mtu mmoja. Kanisa inajengwa na huduma tano. Wewe pastor, wewe ndio pastor, wewe ndio unataka utangaze, wewe ndio unafanya kila kitu, wewe praise and worship, wewe ndio unawacontrol, mtaimba hivi, mtavaa hivi. Yaani hiyo kanisa itaboo na itabakia na watu 100 wenye wamekubali kukutii. Na hao watu watakuwa wanakutii zaidi ya vile wanavyomtii Mungu. Wacha kuendesha kanisa kama one man guitar. Nikisema one man guitar najua hawa majenzi hawaelewi. One man guitar ni yule mwanamuziki mwenye alikuwa anakuja kuimba, ye mwenyewe ndiye anapiga drum set na hiyo mguu yake amefunga vipekee na waya, akikanyaga hivi inapiga ngoma, mara inatoa tutor kwa hizo mapekee, mara yeye ndio yuko na kinanda amefunga kwenye kifua, yeye ndiye anafanya nini tena, yeye ndio yuko na saxophone amefunga kwenye shingo. Yaani anaimba alafu anapuliza hiyo kitu, mara anacheza kinanda, mara wewe unataka kuendesha kanisa hivyo. Kanisa ya siku hizi, kanisa hata kama si ya siku hizi, kanisa ni kazi ya Mungu. Kanisa wewe ukishafungua, Mungu atakuletea watu tofauti tofauti. Wacha kufanya service ikuwe boring. Kila Jumapili watu wanaenda kanisa kukusikiza wewe. Hakuna hiyo, hauendi mahali. Unafaa kuacha roho wa Mungu afanye kazi. Roho wa Mungu atafanya kazi vipi? Ata raise mapasta kutoka kwa ile umati. Ata raise, si ati atawaleta kutoka nje, ata raise tu wale wenye unadharau wale. Unaona wale wenye unaona wenye unadharau. Hao hapo hapo ndio Mungu atakuletea nabii, atakuletea mwalimu, atakuletea mtu wa kutenda miujiza, atakuletea watu tofauti, na hao watu mpaka uwapatie nafasi. Wacha Jumapili zipite kama 4, wewe hujahubiri. Hao watu wafanye kazi ya Mungu. Mwili ya Kristo iwe sawa. Yaani watu wakikuja Jumapili hii wanakutana na nabii. Next Sunday wakikuja wanakutana na mwalimu. Anachambua Biblia mpaka mtu, yaani mtu hata hajahubiri na makelele, lakini mtu anatoka hapo ameridhika. Ile Jumapili nyingine wacha miracle worker akuje, wacha atende miujiza. Wacha mwili wa Kristo ikuwe complete na fivefold ministry. Unaona, wacha watu wafanye kazi ya Mungu.